Lakini leo walau kwa uchache nataka nizungumzie neema husda. Kuna kitu kinaitwa husda. Husda alhasadi ni neno katika maneno ya Kiarabu. Kiswahili cha hili neno maana yake ni roho mbaya, yani roho ya kwa nini mtu kuchukia neema ya mwenziwe aliyepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anasema madai? Kwa sababu Lindi ili jambo ndo limekuwa sugu na ndo lilorudisha nyuma maendeleo yenu. Watu watupendani, watu watushikani, watu watuhurumiani, tunanafikiana kuliko kupendana kutoka moyoni. Sisi Qur'ani imetuambia kumzungumzia Bwana Mtume Muhammad. Qur'ani inasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin bashiran wa nadhira. Mtume amechaguliwa kuja kwetu sisi aje kuwa rehma na kuufundisha, kuwapa habari ulimwengu mzima. Sisi umma huu tuliokuweko ndo tunasema ummati Muhammadi, sisi ndo tunafuata mtume. Je, tujiulize mtume aliishi vipi na watu? Mtume alikuwa akikaa mpaka na wenda wazimu. Mtume wako watu walikuwa wanamsema vibaya, wako watu walimsema mtume mwizi, wako watu walimsema mtume tapeli, wako watu walimsengenya mtume kwa mambo mabaya, lakini mtume alidumisha kitu kinaitwa upendo. Leo sisi hatupendani, leo sisi twachukiana, leo sisi twafanyana roho mbaya, leo sisi kwa sisi. Itokee jirani, jamaa, rafiki kamwendea shogae, amwambie nimekuja hapa ndugu yangu, nina hali mbaya, watoto wako skuli, lakini sina hata kaunga ka kuwapikia watoto ugali, naomba unisaidie chochote walau nikawatengenezee chakula watoto wapate kula. Anamjibu ndugu huyo, anamwambia shoga yangu, hali yangu mbaya kweli kweli, mimi mwenyewe hapa unavyoniona, ingekuwa ningekusaidia, lakini kutokana na mambo nimebaki na nusu na robo tu ya unga. Tuseme la ilaha illallah, tuseme tena la ilaha illallah. Amwambia nimebaki walau na nusu na robo ya unga, ningekusaidia. Basi yule mgeni anaaga, anaondoka zake. Wakati akiaga anaondoka zake, huyu aliyekuja kuomba msaada anamfyonza, anasema nyoo pumbavu, nani alikuambia uje mjini bila ya kuaga? Tena anamcheka, anamwambia sijaja hapa kutoa misaada, lakini uwezo wa kumsaidia anao. Mungu alichokupa wewe si kana kwamba wewe ni bora kuliko mwenzio, lakini siku zozote Mtume amesema tupendane. Tufanyaje? Mwambie shoga yako uliokaa naye, mtazame, mwambie tupendane. Mwingine anageuka akakutana yule jamaa aliyemchukulia mumewe. Funga utakavyofunga, sali sigida ikikutoka, ukifa kama una roho mbaya unakwenda motoni. Unalikuta jitu latembea barabarani, kashika tasbihi kubwa kama nyororo ya baisikeli, akitembea anamsabihi Mungu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Ukikutana naye unamsalimia, mzee Shovi, salamu alaikum bwana, hata kukuitikia kwa mdomo wa kuitikii. Ndio kwanza yuko bize, anakuonyesha mkono hivi, anaendelea la ilaha illa Allah, lakini hapo hapo akitoka hapo, ikifika usiku saa 8 saa 9 anabadilika, anakuwa nyau kwenda kusota kwenye nyumba za watu. Inna lillahi. Bwana Mtume Muhammad, Mtume Muhammadi anasema ijtanibu sab'atu almawbiqati, jiepusheni na dhambi saba zenye kuangamiza. Moja katika dhambi hizo Mtume anasema sihru, dhambi ya nini? Uchawi. Sasa leo uchawi, huwezi kuwa mchawi kama huna nini. Kwa hiyo mtu akiwa na roho mbaya sawa sawa na nani? Ukiliona jitu lina roho mbaya jua chawi, maana michawi mpaka misikitini twaswali nayo. Kama Lindi wachawi wengi ni Waislamu. Unakuta kijana watu katoka huko Mambrui kupata elimu, kaja karudi kafika msikitini alau aswalishe, kakuta imamu hakuna, kijana anapita mbele, wazee wanaomba hebu pita ukasalishe. Kijana anafika mbele pale kibla, anaanza kuswalisha, maskini ya Mungu, anaanza maskini anafungisha swala, Allahu akbar, anaanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Mzee Shomvi anakuja na koti lake, anauliza huyu nani kampitisha kiblani? Anasema imamu alikuwa hayupo.
Sasa yupo nani kamruhusu bila ruksa yangu? Kijana anaendelea, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Watu wanaitikia amin. Mzee anatoka kutawadha, ana koti kama la kwangu, utamwona anatumbukiza mikono mfukoni, kumbe analifinya tunguli. Kijana badala ya kuambia watu Allahu Akbar katika rukui, anadondoka chini, fahamu zinampotea, anakuja kuzinduka kashakuwa kichaa, kisa kwenda kuswalisha bila ruksa. Watu walivyojawa na roho mbaya. Leo asionekanike mtu kauza vijikorosho vyake, kanunua kijipikipiki chake, ama kafungua kibanda chake kizuri cha mantilie. Watu wanakasirika kwa chuki na roho mbaya. Husna tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Tunasema lakini yaliyoko moyoni mwetu tofauti na tunayosema. Watu leo tunachukiana. Bwana Mtume anasema mji wowote wenye chuki chuki, baraka ya riziki inaondoka. Na ndio maana hata ukichunguza miongoni katika mikoa zamani ilikuwa ikifahamika maarufu kwa biashara na mazao na watu wanapata, Lindi mkoa mmojawapo, lakini neema ile Mungu kaiondosha kwa sababu roho mbaya na chuki zimetawala. Mtume anamalizia anasema, iyakumul hasadi, jiepusheni na roho mbaya, fa innal hasadi, hakika roho mbaya yakul hasanati kama taakulu nari al-khatar. Ukiwa na roho mbaya mema yako yanalika kama moto unavyokula kuni. Kama unajijua umewahi kumfanyia hasadi mwenzio, umemfanyia roho mbaya, basi yale mazuri yako yote yanatoweka, yanaondoka kama moto unavyokula kuni. Watu leo hawapendani, watu leo wanachukiana, watu leo wanafanya roho mbaya. Tena roho mbaya siku hizi mpaka wanandoa. Sheikh katoka kutoa mfano hapa, kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkewe alikuwa hawezi kugeuka mpaka amuombe ruksa. Alikuwa hawezi kugeuka mpaka amuombe ruksa. Lakini siku hizi mpaka wake wafanya roho mbaya kwa ume zao. Ikitokea mume kaacha shilingi 5,000 nyumbani, alafu anaondoka anamwambia mke wangu kwa heri, anamwambia haya nenda, akimpa tu mgongo anamwambia liangalie, unanichambia 5,000, shauri lako utajijua mwenyewe. Siku hizi mpaka katika ndoa. Hapa tuambiane ukweli, wangapi mmeolewa? Nyosheni mkono. Haya, telemsheni. Haya, kama kuna mtu toka ameolewa, kama kuna mtu toka ameolewa, hajawahi hata kumpindishia mdomo mumewe, hata ile pembeni pembeni, anyoshe mkono. Subutu tuseme la ilaha illallah. Tupendane, tufanyaje? Mtume anasema tupendane. Ukifanya roho mbaya, ukifanya hasadi, mazuri yako yanaondoka kama moto unavyokula kuni. Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane katika maisha yetu. Kama kuna mtu amekukosea, basi msamehe kwa ajili ya Allah. Na Mungu atujalie wale ambao wamegombana na familia zao, Allah wajalie amani ipatikane. Na wale ambao hawaelewani na ndugu zao, Mungu ajalie wapate kuelewana. Na wale ambao hawapatani na waume zao, Mwenyezi Mungu ajalie wapate kupatana. Tuseme tena amin. Turudie tena tuseme amin.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟